Arrijalu yar'auna an-nisa, wanaume wanawatakiwa kuwachunga wanawake. Wayakumuna ala shuunihinna, na wanatakiwa kusimamia mambo yao. Bisababi, kwa sababu ma khassahumullah, wa kile walichohusishwa wao na Allah bihi, katika mambo hayo, min alfadli, katika kupewa fadhila zaidi, yani kuboreshwa zaidi, alaihinna, dhidi ya wanawake. Wa bisababi, na kwa sababu ma yajibu alaihim, ya yale ambayo yanawajibikiwa wanaume, wana majukumu mengi waliowajibishiwa, minan nafaka, kutokana na matumizi, walqiyami, na kusimamia, alaihinna, juu yao. So unasimamia shekhe, naambiwa msimamie huyu, alafu wenyewe unamsimamia, ndio hivyo naambiwa kaumbwa kama nini, ubavu Kwa ina maana lazima hapo usimamie vizuri. Wasalihat, kwa hiyo na wanawake wema, minan nisai, katika wanawake wanakuwa mutiatun lirabbihinna, wanamtii Mola wao, lakini mutiatun liazwajihinna, pia wanawatii na waume zao. Hao ndio wema. Madhal hawaamrishwi maasi, hakuna taa kwenye maasi, hata kama ni mume. Ehe, ikiwa amrishwa maasi, hakuna taa. Hafidhatun lahum, tena wanahifadhi, kuwahifadhi wanaume, fi ghaibatihinna, katika yale mambo yao ya siri, bisababi taufiki llahi lahunna, kwa sababu ya kuwafikishwa na Allah wao. Wallati takhafuna, na wale ambao mnahofia tarafuhunna, kujikweza kwao, kujinyanyua kwao, an taati azwajihinna, wakaacha kutii waume zao. Fi qaulin, aidha wakawa wanajinyanyua kwa maneno, yani yeye ana sauti kumpita mume sana, au fiili au matendo sasa ya ajabu ajabu. Fabadau ayuha alazwaj, anzeni enyi waume, bitadhkirihinna, kwa kuwapa ukumbusho, wa takhwifihinna, na kuwahofisha, minallahi, kuwahofisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam yastajibna, kama hawakuitikia wito huo, fahajuruhunna fil firash, wahameni pale pale katika godoro. Bi an yuwalliha, uhamaji wa kumgeuzia yeye, dhaharahu, mgongo wake unamgeuza. Wala yujami'uha, yani asijamiane naye. Fa in lam yastajibna, limefanyika hilo bado hawakukubali, hawakuitikia, fadribuhunna, wapigeni, lakini dharban, upigaji ghaira mubarrahi, si wa kupasua wala wa kumtia tenzi tunungu ya mwili. Fa in raja'na, wakirejea ila taa, kwenye utiifu, wakawa sasa wanakutii, fala ta'tadu, siwafanyie tena uadui, alaihinna, wanawake, bidhulmi, kwa kuwadhulumu, au muataba, ai kanawe kazi kumkugomba tu, bado waendelea maneno haya kila wakati wagomba tu. Inna Allah, kwa sababu maneno yao jamani yana mtihani wake. Inna Allah, hakika Allah, kana dha uluwin, Allah ni mwenye utukufu wa juu zaidi, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, kabira, na ni mkubwa, fi dhati, kidhati yake ni mkubwa, wa sifatihi, na sifa zake, fakhafuhu, kwa mkhofuni sana Allah katika hilo. Arrijalu, wanaume, yar'auna nisaa, wanatakiwa kuwachunga wanawake, wayakumuna ala shuunihinna, na kusimamia mambo yao. Kwa nini? Bisababi ma khassahum, kwa sababu ya kile walichohusishwa nacho Allahu na Allah bi katika hizo, min alfadli, kutokana na fadhila, alaihinna, juu yao. Wa bisababi ma yajibu, na kwa sababu ya kile kinachowajibika, alaihim, juu ya wanaume, minan nafaka, kwamba wanawajibishiwa matumizi, walqiyami, na kusimamia, alaihinna, kuwasimamia wanawake. Wasalihatu, na wale waliokuwa wema, minan nisai, katika wanawake, basi mutiatun lirabbihinna, watamtii Mola wao. Mola wao ndio kawaamrisha wawe chini, wasimamiwe, basi watakubali kusimamiwa. Hawataona kwamba hii amri imekuja kutuadhilisha tu. Watamtii Mola wao. Lakini pia mutiatin liazwajihinna, pia watakuwa ni wenye kuwatii waume zao katika mambo ambayo si ya maasi. Hafidhatun lahum, watawahifadhi wao, fi ghaibatihim, katika zile siri zao, bisababi tawfikillah, na watayafanya hayo kwa sababu ya kuwafikishwa na Allah, lahunna, kwao, hawatatoa siri. Sawa jamani, eh?
Kwa hiyo wanasema wallati, na wale wanawake ambao takhafuna tarafuhinna, ambao munahofia kujinyanyua kwao, kujikweza, kufanya majipu ya kwako, ndio kujiona mie bwana hunambii kitu. Wakafanya tarafu an taati, wakaacha kutii azwajihinna, waume zao, fi qaulin, ikawa pengine kwenye maneno au fiili au vitendo vyake havina utiifu. Basi fabadau ayuha alazwaji, anzeni enyi waume, bitadhkirihinna, kwa kuwapa mawaidha, kuwakumbusha, wa takhwifihinna, na kuwahofisha, min Allah, muwahofishe kwa Allah. Fa in lam yastajibna, kama bado hawakukubali, fahjuruhunna, wahameni, fil firashi, katika malalo, bi an yuwalliha, kwa kuwageuzia, dhahrahu, mgongo wake, unamgeuzia mgongo, wala yujamiha, yani asimjamiane naye. Fa in lam yastajibna, kama ulifanyika hilo bado hakukubali, basi fadribuhunna, wapigeni, lakini dharban ghaira mubarrahi, pigo lisilopasua wala lisiloumiza mwili. Kabidi tena kwenda kupigwa x-ray tena na kuangaliwa, akavurugika. Fa irrajana, iwapo watarejea, ila taa, kwenye taa baada ya kupiga, fala ta'tadu alaihinna, msiwafanyie tena uadui, bidhulmi, kwa kuwadhulumu, au muataba, au kuwagomba tena, ikawa we tena kila wakati tena unakuwa ndo wanaita ile gubu wanaita nini? Wanaita gubu, sijui gubu, sijui tena ikawe kila wakati wasema tu wagomba tu, wakati kesha tii tena. Hakuna tena hicho kitu. Inna Allah kana dha uluwin, hakika Allah yeye amekuwa ni mwenye utukufu mkubwa, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, kabiran fi dhatihi, ni mkubwa kidhati yake, wa sifati, na sifa zake, fakhafuhu, kwa hiyo muogopeni. Sawa, hizo hatua tatu za suluhu ya ndoa. Akasema Allah, wa in khiftum shiqaqa bainihima, nimefikia hapa lakini bado mkahofia, sasa bado kuna magomvi, kuna magomvi bado. Hapa Allah anazungumza na mawali, anazungumza na nani sasa? Mawali, kwamba yamefikia hayo, wa in khiftum shiqaqa bainihima, sasa mkihofia kwamba kutapatikana shiqaqa, magomvi. Alafu Allah shekhe fundi, tungekuwa sisi twafuata hizi aya zisemavyo, basi nafikiri hata mambo ya kuachana yangekuwa hakuna. Lakini leo ukifuata hizi aya utaonekana wewe si mume, na kama ni mwanamke ataonekana si mke. Allah hakusema wa in waqa'a shiqaqa bainihima, kukitokea magomvi hakusema. Kasema wa in khiftum, mkihofia, maanake hakujatokea bado, unahisi tu dalili kwamba huku tunakokwenda tunaweza kwenda kufanyeje, kugombana. Sasa sio mpaka yatokee magomvi, yakishatokea hakuna dawa. Allah hakutaka kwamba mpaka tutokee magomvi. Hata hii kwenye kuwaidhi hii hakusema wallati nashazat, hakusema na wale waliokushafanya unashi, akasema wallati takhafuna nushuzahunna, wale ambao mwahofia tu kwamba huyu naona anataka kwenda kufanya nini nashiza, hajafanya, unahisi kwamba anataka kwenda kwenye nini unashiza, takhafuna, katuma no khaufu, ndio muwaidhi. Sasa utaeleweka kweli? Tasijafanya au sio?
Unaweza kuchukua tahadhari kabisa.
Ndio Allah alivyosema, sio lifanyike, takhafuna. Sasa leo kama atapatikana mume wa aina hiyo au mke wa, atakuwa si mke au sio mume. Anamuwaidhi mwenzake kwamba nahisi mume wangu au mke wangu hivi unavyokwenda bwana, naona tunavyokwenda hivi tutakwenda pabaya bwana, akapiga mawaidha tupo Au akafika pahala hakusikia mawaidha, hajafanya, takhafuna, ukamgeukia mgongo, ukamhama kwenye nini malalo. Aya, shehe, kesi hiyo kubwa. Ili wewe uwe mume leo na mwanamke awe mwanamke kweli, apeleke kesi hivi, aseme mume uende kwa wakwe, mwambie baba, bwana mwenenu bwana, nimemkuta na mtu. Yani wanakwenda safari, mnanifahamu hiyo safari yenyewe, tupo Basi tena mwenetu kapata mume, tupo Kapata Mume ndio unakuwa mume. Lakini eti nahisi bwana huyu kama anataka kwenda mwendo si hajapata mume bwana. Utakuwa mume kushtaki shtaki. Sasa huyu akishafanya zinaa ndio watafute suluhu. Hapa hakuna suluhu nyinyi, hata muje mumtwange makwaju huyu mwenene. Mumtwange makwaju bwana, wewe tulia kwenye ndoa, si ndio? Ah, hawa hata wakikaa huyo mume wakaa naye kweli uzuri. Mnakuwa wakaa tu, lakini sio mwanifahamu uzuri. Pafanyike matibabu kabla jambo halijafanyaje? Halijatokea. Ndio maana wanasema Waarabu, alwikayatu khairu min alilaji, kinga bora kuliko nini? Kuliko tiba. Imetakiwa tufanye kinga, sio tusubiri litokee ndio tufanye matibabu kwenye ndoa. Kiwa in khiftum shiqaqa bainihima, kwamba zimepita hatua tatu zote bado. Sasa nyie mawali, khiftum shiqaqa bainihima, mkihofia magomvi baina ya hawa, kwamba hawa bwana hawa wataenda kugombana tena hawa, fab'athu hakama min ahlihi, basi tafuteni hakimu aliyekuwa mzuri muadilifu katika ahalihi, katika watu wa mume. Wa hakaman, na hakimu mzuri aliyekuwa muadilifu min ahliha, katika watu wa mwanamke. Nyie mawali mchagueni mtu katika kwenu hakimu aliyekuwa mzuri aye, na kwa wana mwanamke atafutwe hakimu mzuri. Allah anaahidi in yurida islaha, hawa na kwa sababu ni wazuri waadilifu, sio kila mmoja kenda mwanangu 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 mwanangu. Allah sema in yurida islah, wakiwa na lengo la kusuluhisha hawa wende wakafanya nini? Sulhu. Na sulhu kuna mbili, moja katika mbili. Aidha wanapokwenda wanaangalia maslahi, ndio wanachotakiwa mahakimu. Kama ile ndoa ina maslahi kuendelea, maana yake walete nini? Suluhu. Wakiona maslahi haina, maana yake ni kuleta nini? Kuwatenganisha. Lakini Allah kalisema hili moja, jengine hakulisema, kuonyesha kwamba hili ndio lapendeza zaidi. In yurida islaha, ikiwa watakuwa na nia hasa ya kufanya sulhu hawa, Allah anasema yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atawawafikisha kufanya suluhu baina ya wawili wale. Kama itakuwa sio kila mmoja kaenda, mwanangu hakupata mume na huyu mwanangu hakupata mke, bwana wewe tupo. Kwa hiyo bwana, kila mmoja enda kwa kutetea mwanawe, hapo hakuna suluhu, hakuna muwafaka. Manake ndoa za leo asilimia kubwa, mimi nasubutu kusema, pamoja na kwamba watu wanaona tofauti na hivyo, wanaona watu wanavyoona kwamba wale wanandoa hawajui ndoa, ni kweli, tunaelewana. Wanaona kwamba walivyoona kwamba maharibiko ya ndoa leo, talaka zimekuwa nyingi, walivyoona watu kwa risachi zao kwamba wanandoa hawasomi nini, ndoa hawazijui, na ndio maana kumewekwa darasa za kusomeshwa nani, wanandoa. Si mbaya hiyo, tuko pamoja eh? Lakini mimi kwa uoni wangu naona kungewekwa darasa ya mawalii. Mi kwa uoni wangu ndoa zaharibika kwa sababu ya mawalii zaidi kuliko wanandoa. Na kila ambaye atakuwa ana insafu atakubaliana na kauli yangu. Nitakupa dalili. Hivi jamani, wazee wetu hapa nyuma tunakubali, nafikiri sote tunakubali kwamba tunavyojiona sama hizi elimu imekuwa kubwa, si ndio? Watu wasoma sana dini, si ndio? Hiyo kila mmoja anakubali hivyo, si ndio? Hapo nyuma kwa wazee wetu, sio kule nyuma zaidi, hapo nyuma, hapo nyuma, nyuma hapo, wazee wetu bwana walikuwa ndio hawana, yani elimu ya dini hawana kabisa. Au mnakubali mnakataa? Lakini ndoa zilikuwa za dumu mpaka watu wanajukuu, wanatukuu, wanakufa, wanazikana. Kwa nini?
Zilikuwa zina mawalii. Nao mawalii wenyewe wala si kwamba nao wamesoma, lakini walikuwa wamelelewa uleaji mzuri ambao tayari hata kama hakusoma lakini yuko kwenye dini. Mimi nakumbuka tulipokuwa watoto tulikuwa kuna mambo tukikatazana wenyewe, wazee wakituambia. Ilikuwa ukitembea kiatu mguu mmoja, wewe mwenyewe umkataza mwenzako. Wewe ukitembea kiatu mguu mmoja babako anakufa. Tulikuwa tunaambiwa hivyo. Kumbe hafi kweli hivyo. Lakini ni kosa. Basi watoto wenyewe wanakatazana, we babako atakufa. Basi hafanyi, babake hataki afe. Basi akakosa kumletea pembe. Wamejengewa mazingira kama haya. Kulikuwa kuna mawalii wa kusimamia nini? Ndoa. Ndio maana ndoa zilikuwa zinafanyaje? Zinadumu. Na ndiyo maana kile kilichopo sasa hapa nyuma hakikuwepo. Nyuma ilikuwa watu wakiozeshana ndugu zaidi kuliko mbali. Hawa wazee wetu hawa. Lakini leo nani akubali? Akwambia asitafuti magomvi. Na kweli magomvi kweli. Lakini kwa nini wazee wetu waliozeshana na hawakugombana? Kwa sababu walikuwa ni mawalii kweli. Sio tu mwanandoa kama mwanamme kenda kushtaki tu mie hivi, akifika tu akubaliwa kubaliwa tu kile laini, wanatafuta msingi wa tatizo uko wapi, panahukumiwa kwa mujibu wa tatizo, si kwa upendeleo. Hawezi mwanamke tu kakezana na mumewe alafu akabeba koba enda kwao, mimi usinichezee, mimi nina kwetu mie. Akifika kwao aulizwa, haya vipi, mbona unkuja na mikoba? Huyu mwenzako ana taarifa ya kuja huku? Manake sijui, si tumegombana. Kaupa talaka? Hajanipa talaka. Rudi. Baba mtu huyo. Halafu yeye sio rudi na kwa basi, yeye atakwenda kufuatilia kule kujua tatizo. Lakini leo aya we kidogo tu kwa ruhusa, anabeba vitanda, afungua yote, akwambia nina kwetu. Na akifika kwa vipi? Nakwambia huyo mume wangu na sikufanyia upo, atakuja hapa hapa. Chumba hicho hapa. Tia mizigo yako. Kwani alikuchukua porini we? Ndio kweli ndoa zinaleleka kweli. Na yule mwanamume hivyo hivyo naye akifanya atamhukumu tu mkewe lolote lile. Tupo. Hata ikenda ikisemwa kwa wazazi wake kule, bwana we, hakuna hukumu yote inayofuata. Hili mie kwa uone wangu mie, kwa research yangu mimi, ndio nakuta huu ndio uchawi unaoharibu ndoa. Hakuna mawalii. Sio wanandoa kwamba hawajasoma ndoa. Wazee wetu hawakusoma, lakini waliishi kwenye ndoa vizuri. Na si kwamba walikuwa hagombani, wagombana, lakini wasuluhishaji wale wa ndoa, manake wale wazee ndio wasuluhishaji wa ndoa, wapo vizuri, hakuna upendeleo. Yaani mtu anamuozesha huyu, anaoa mtoto mkubwa kwa mdogo, baba mdogo kwa baba mkubwa, wanaozeshana na wakileteana dharau. Mfano mwanamme kamletea dharau mkewe, tuko pamoja eh? Basi huyu mke akenda kushitaki kwa baba kwa mume wake, tuko pamoja. Huyu baba wa mume huyu anaweza akamwambia yule baba wa mke, si ndugu wote, mtilie makwaju huyo mwanangu huko. Yani akapigwa na nani? Na ami yake. Na wala hatoki mwanamke akasema hii hujawahi kumpa kula japo siku moja, sijui na hivi na hivi, kwani naye hazai wake? Hakuna anasema hiyo. Ndio maana ndoa zilidumu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ziwekwe na darasa za nani? Za mawalii. Tena zaidi Kwa sababu mawalii ndio askari wa kuilinda nini? Ndoa. Hawa wanandoa wanakuwa ni watoto mara nyingi. Askari washakuwa watu wazima, si wazee, washakuwa watu wazima. Hawa wanakuwa mara nyingi ni watoto, hata kama si watoto tena, lakini wanahesabika ni watoto kwa upande wa mawalii. Kwa hiyo wale wakikuwa wana nafasi yao, wamechukua nafasi yao kwamba mtu anajua mimi ni walii, naweza kumkanya mwanangu, naweza kumkataza mwanangu na akakatazika, ndoa inasihi, inakaa kweli. Lakini leo mtu anakuambia sasa bana, mimi usinikere, usinifanyie, nifanyie na kwetu na kwao nako kweli. Na akifika ambwa hapo utakula utashiba, atakuja hapa tutamwache aje. Nenda ujitokeze sura yako uone, utajuta kwa nini ulizaliwa. Kwa hiyo wa in khiftum shiqaqa bainihima, mtapohofia magomvi baina ya mke na mume, nyie mawali, fabaathu hakama, pelekeni, chagueni hakimu mmoja aliyekuwa mwerevu vizuri, min ahlihi, atokanaye na watu wa mume, wa hakama, na hakimu min ahliha, wa mke. In yurida, wakikusudia wawili hawa islaha, kusuluhisha, basi Allah ahadi yake yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atawawafikisha baina yao, suluhu itapatikana. Inna Allaha kana aliman, hakika Allah ni mjuzi, khabira, na ana habari ya kila kitu. Sayyidina Umar, tulitoa kisa moja hapa, aliwatwanga mawalii fimbo. Lipelekewa kesi ya mke na mume, akaambia sikilizeni, kesi kwanza hailetwi mahakama kubwa, inapelekwa mahakama ndogo. Mahakama ndogo ndio ya wazee, eh? Kawapeleka wazee wakasuluhisha. Waliporudi wauza, je, kadi istalaha, wamepatana? Kaambiwa katafaraka, ndio kwa sababu wameachana. Aliwatonga makwaju wote wale wazee, katwanga makwaju, sio wale wanandoa. Wanamuuliza madha mbuna yame, kosa letu nini watupiga? Mwambia ehe, ittaqullaha fi auladikum, muogopeni Allah kuhusiana na wenenu. Lau kana fi niyatikuma islahu bainahuma, ingekuwa nyinyi mlikwenda kwa nia ya suluhu, asema la wafaqa Allahu bainahuma, Allah ingekuwafikisheni. Kwa nini hamkuwafikishwa? Kwa sababu ina maana hamkwenda kwa nia njema, ndio maana nakupigeni. Ingefufuka leo Sayyidina Umar ingepiga wengi, ingepiga wengi sana. Naam. Wa in khiftum ya awliya zawjain, mukihofia enyi mawalii wa mke na mume, mukihofia an yasila alkhilafa, kupatikana magomvi bainahuma, baina ya mke na mume, ila aladawa, mpaka pengine itafikia kufanyiana uadui, watadaburi, na kupuuzana, tapeana watu migongo. Hapa fabaathu rajulan, chagueni kijana mmoja adlan, mwadilifu, min ahli zauji, katika watu wa mume, wa rajulan, na mwanamme mwingine adla, muadilifu, sio mtu tu min ahli zauja, anayetokana na watu wa mke. Lengo nini? Liyahkuma, kwa ajili ya kwenda kufanya hukumu, bima fihi, lakini wahukumu kwa kile ambacho almaslaha, kitakuwa na maslaha. Aidha min atafriqi, ikiwa maslaha ni kufarikiana basi wafarikiane, au taufiki, au ni kuwafikishana, bainahuma, baina yao. Lakini wataufiki ahabu, kuwafikishwa inapendeza zaidi, wa aula, na ndiyo bora. Wao wataangalia maslaha nini. Fa in aradahu alhakamani, kama watakusudia hawa mahakimu wawili hiyo suluhu, wasalaka alusluba, wakapita zile taratibu za suluhu alamthal, zilizokuwa bora, ilaihi, kwake, basi yuwaffiqillahu baina zawjain, Allah atawawafikisha baina ya mume na mke na mume. Wayartafiu alkhilafa, na yataondoka magomvi bainahuma, kati yao. Inna Allaha, hakika Allah, la yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote, min ibadihi, kwa waja wake. Wa huwa alimun bidaqaiqi, na Allah anajua bidaqaiqi, yale yaliyokuwa madogo sana yaliyoko ndani, ma yakhfaunahu, yale ambao wanayaficha, fi qulubihim, katika nyoyo zao, Allah pia ajua. Kwa kama unakwenda kule unajifanya wewe adilifu, lakini kumbe unamtetea ndugu yako, utajua wewe, Allah anajua yeye. Wa in khiftum ya awliya, mkihofia nyie mawali zaujaini, ya mke na mume, an yasila alkhilafa, kuendelea magomvi, bainahuma, baina yao, ila aladawa, kwamba itakwenda kufikia kufanyana wadui, watadaburu, na kupuuzana, kupeana migongo, Basi fab'athu rajulan, pelekeni mtu mmoja adla, mwadilifu, min ahli zauji, katika watu wa mume, wa rajulan, na mtu adla, mwadilifu, min ahli zauja, katika watu wa mke. Liyahkuma, ili kuhukumu, bima fihi, kwa kile ambacho hukumu hiyo itakuwa ina maslaha, ni maslaha baina tafriki, kati ya kuwafarikisha, au tawfiqi bainahuma, au kuwapatanisha. Lakini watawfiki ahabu, kuwafikishwa kupatanishwa ni bora, wa aula, na ndiyo jambo lilokuwa linapendeza zaidi. Fa in aradahu alhakamani, wakikusudia hilo wale mahakimu wawili suluhu, yani wasalaka alusluba, na wakapita zile taratibu alamthal zilizokuwa bora ilaihi za kufanya suluhu, yuwafiqu Allah, Allah atawafikisha baina zaujaini, kati ya mke na mume, wayartafiu alkhilafa, na ataondoa tofauti bainahuma, baina yao. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un, hakika Allah hapafichikani kwake chochote, min ibadihi, kwa waja wake, wa huwa alimun bidaqaiqi, na Allah anajua yale yaliyokuwa madogo sana yaliyokuwa ndani, ma yakhfaunahu, ambao wanayaficha, fi qulubihim, katika nyoyo zao. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, muda umefika.